Haleluya, haleluya, heri wokovu wa Yesu.
Hakika haleluya.
Ya Bwana, haleluya, heri wokovu wa Yesu. Haleluya, haleluya, heri wokovu wa Yesu.
Hakika haleluya.
Haleluya, haleluya, heri wokovu wa Yesu. Haleluya, haleluya, heri wokovu wa Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu, tunakuinua Bwana siku ya leo.
Asante Baba, asante Mungu, asante Mungu wa rehema, nakushukuru Baba.
Bwana, pokea sifa na utukufu. Father, we magnify you.
Kweli Baba, heri wokovu wako, heri upendo wako, heri Baba jina lako Jehova, kwa sababu Bwana tunapotegemea jina lako Bwana Yesu, kweli jina hilo Bwana lina nguvu Jehova, jina hilo lako Baba linakomboa.
We want to praise you, Jehovah, for katika jina la Yesu tunakuhimidi Bwana, tunakutukuza, tunakushukuru Bwana kwa upendo wako ajabu katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, pokea sifa, inuliwa Bwana, tukuzwa Bwana, uinuliwa Bwana katika jina la Yesu hai.
Tunapotegemea jina lako Bwana tunakombolewa. Tunawekwa huru Jehova. Asante Mungu wangu, nakushukuru Baba kwa ajili ya siku ya leo.
Ndipo ninakuinua Jehova, ninakubariki Bwana, Asante Bwana tena kwa lako.
Naliinua jina lako Baba, nalitukuza. Nasema Bwana wastahili, hakuna aliye kama wewe. Masaa na majira haya Baba, tunakualika, acha Yesu katawale ukatamalaki, achilia kibali chako cha ajabu katikati yetu Bwana.
Inuliwa Bwana, pewa sifa Bwana, Bwana. We magnify your name, O God, katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakuinua, Bwana tunakushukuru, tunakubariki, tunasema asante.
Sisi tunaikabidhi kwako Jehova. Masaa na majira haya Bwana, anza pamoja nasi, tembea pamoja nasi Jehova. Twahitaji Baba masikio yetu ya ndani na ya nje Baba yakapate hata na kusikia Mfalme, ili Baba tukapate kusikia kutoka kwako, ili Baba tukapate kuongozwa nawe, ili Yesu tukapate kufundishwa nawe.
Ndiyo Bwana, ora kosaya masara ikaitere masukara malabado santiara ratakaya masukara rimashekera bababa katika jina la Yesu we give you praise, we worship you, we magnify your name.
Bwana, tuko tayari, tuko tayari Jehova, tuko tayari ndani ya mioyo yetu, takasa Baba mioyo yetu, ili Baba tukaweze kupokea kutoka kwako.
Bwana wastahili, wastahili Bwana, wastahili Jehova, wastahili Bwana kuinuliwa, wastahili Bwana kutukuzwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, pokea sifa Mungu, inuliwa Jehova, katika jina la Yesu.
Asante Mungu, asante Jehova, takasa Baba na Haleluya, haleluya.
We worship you Bwana, karibu mahali hapa, karibu na uwepo wako. We give you praise. Asante Bwana.
Baba, nasema ni asante mfalme wa rehema. Nakushukuru Jehova kwa ajili ya saa na wakati Mungu. Naliinua jina lako Baba, nalitukuza, nasema Bwana wastahili, wastahili, wastahili. Hakuna aliye kama wewe Jehova.
Yes, Lord.
Kando yako Baba hakuna Mungu mwingine ila ni wewe tu Jehova.
Yes.
Pokea sifa, pokea utukufu. Masaa na majira haya Bwana tunakualika. Wacha Baba ukaweze kunena pamoja nasi. Bwana tufundishe, tuhudumie mioyo yetu Baba.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Bwana tunakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa mwako mikononi. Bwana achilia kibali chako cha ajabu ndani ya mioyo yetu.
Katika jina la Yesu.
Bwana achilia kibali chako cha ajabu. Tuko tayari Baba kusikia kutoka kwako.
Ndio Bwana.
Twashuka chini Baba ili uinuliwe juu Jehova. Masaa na majira haya, ondoa kila anga chafu Jehova ya kukamata mawazo ya watu wako, ili Baba asipate kupokea kile ambacho umeandaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina.
Naitisha damu yako ya utakaso ikatakasa mawazo ya kila mmoja, ikatakase Mfalme hata na miili yetu, ikatuosha kwa damu yako Mfalme, ili Baba tukaweze kuwa takatifu mbele zako.
Yes. Yes.
Bwana umesema kwamba wewe ukaa mahali patakatifu Jehova.
Ndio Bwana.
Bwana tawala mioyo yetu, tawala mawazo yetu, tawala hata na fikira zetu. Na kushukuru Baba hata kwa ajili atakayesimama, ili Bwana kapate kunena nasi.
Asante. Ndio Bwana.
Bwana namkabidhi mwako mikononi, wacha Bwana ukanene naye, ili Baba naye akanene nasi. Mfalme uishie milele. Bwana, chochote ambacho umeandaa kwa ajili yetu kisipunguke hata kimoja, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Tuko tayari Baba kupokea kutoka kwako, tuko tayari Jehova kupokea kutoka kwako Mfalme, ili Baba ukatuhudumie.
Yes.
Asante Mungu wangu, asante Bwana Yesu kwa ajili Baba utatenda sana mapenzi yako. Ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana. Kumtegemea
Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni.
Yesu,
Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Kumtegemea
Tembea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili.
kuamini. Yesu,
Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Kumtegemea.
Tembea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani.
Yesu,
Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
kumtegemea.
Tembea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili.
Nasema Yesu,
Yesu namwamini, nimemwona thabiti.
thabiti Yesu.
Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Oh, nampenda Bwana Yesu.
Napenda Bwana, napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
Kweli nampenda Bwana Yesu.
Napenda Bwana, napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
Mimi nampenda Bwana Yesu.
Napenda Bwana, napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
Yeye ajua maisha yangu.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua njia zangu.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua moyo wako.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Mimi nampenda Bwana Yesu.
Napenda Bwana, napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
Mimi nampenda Bwana Yesu.
Napenda Bwana, napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
Mimi nampenda Bwana Yesu.
Napenda Bwana, napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
Yeye ajua maisha yetu.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua njia zetu.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua wokovu wetu.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua kuishi kwetu.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua maisha yako.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua njia zetu.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua kaa kwetu.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua maisha yetu.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Baba, nampenda Bwana Yesu.
Napenda Bwana, napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Baba yetu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema anatupenda ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Baba yetu ni wa
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Oh, nitangulie Bwana,
Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
hata kwa wokovu,
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
hata kwa wokovu,
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
kwa maisha yangu
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
ninapoishi,
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Father, we give you praise.
Tangulie Bwana, tangulie Mfalme.
Bwana, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kila jambo.
Oh,
Nitangulie Mwokozi, mtakatifu, katika jina la Yesu. Bwana, naomba Baba, utangulie Bwana kazi zako.
bariki Bwana. Kwa jina lako.
Bwana, utangulie katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante Baba yangu.
Bwana, katika jina la Yesu.
Ona Bwana, unaweza
Katika jina la Yesu.
Tangulie milele.
Asante Bwana.
Tangulie Mwokozi. Asante, asante Mfalme,
Katika jina
kwa mkono wote kwa neema yako kwa jina la Yesu Kristo.
la Asante Bwana.
Bwana, maana hatuwezi bila wewe.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Wewe ndiye tumaini letu na tegemeo la maisha yetu Bwana.
Asante kwa kuwa asante kwa Bwana.
Nataka kukuona Mungu mkuu na Bwana, ukajidhihirishe, Bwana ukajifunue kwetu katika jina la Yesu.
Tunakuinua, tunakutukuza, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Baba Mtakatifu, twakuita Mfalme.
Ndio Bwana. Yes Lord.
Baba, ukajifunue katikati yetu.
Ndio Bwana.
Tazama, tumekusanyika mahali hapa Bwana, una makusudi na maisha yetu,
Hallelujah.
Mm.
una makusudi na mpango huu Bwana.
Mm.
Baba, tunajinyenyekeza Bwana, ili likatimie lililo lako Bwana.
Mm-hmm.
Kristo, zidi zaidi katikati yetu, ongezeka sana sana Bwana, tukauone uaminifu wako mahali hapa.
Ya Bwana. Yes, Lord. Mm.
Asante kwa kila mmoja aliyefika Bwana, na wale wako njiani wanakuja.
Mm.
Mungu Bwana, hudumia kwa
Ndio Bwana.
Yeah.
utukufu wa jina lako Mwokozi wetu.
Yes, Lord.
Ni katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Praise God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaweza keti. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naamini tumelala wazima. Ningependa tu kuwakaribisha kwa ibada ya leo. Program ambayo tulipanga ilizaliwa na meeting ambayo tulikuwa nayo wiki iliyopita, na tukapatana ya kwamba leo tukaweze kuja na tuwe na kipindi cha mafundisho pamoja na mtumishi wa Mungu Apostle Nelson, ili ya kwamba pia baada ya mafundisho pia tuwe na mipango kwa ajili ya kuombea mji wetu wa Ruiru. Bwana asifiwe.
Amina.
So kwa ajili ya hiyo ningependa kuwakaribisha nyote mkaweze kujisikia huru. Na pia ninaomba tukaweze kufahamikiana kabla hatujaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nadhani wageni watajitambulisha baadaye. Taanza na mchungaji hapo, taenda round, Mungu atatubariki.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Rogers Mwabasi, Gospel Outreach World Evangelism, na Mungu wa uzima awabariki. Kwa Nguru Kibera. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyote tunasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina ni Pastor Felix Ojani, nimeokoka. Niko katika Maximum Restoration kule Barangoni. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mchungaji Boniface Lenjo, Prophet Pefa.
Amen.
Amen. Ya, kwa wageni, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wala tujuani, naitwa Pastor Joseph Mwawasi na nimeokoka, niko na kanisa la Potters hapa Mirua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami ni Pastor Munga, natoka Sangenyi Grace Ministries. Bwana awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mchungaji Masi Mcharo natoka Sangenyi Pefa. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Nami ni mchungaji Pastor Masi Harrison Mwawasi na niko Saya huko chini. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Violet Sara, ni mzee wa kanisa ile la Pastor Masi.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastors wote tunawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kristo ni Bwana wa maisha yangu. Kwa majina naitwa Constance Nyangi, nimetoka Sangeni, mzee wa kanisa Pastor Masi Mcharo.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Na Pastor Peter Mwatika kutoka Ngolia Pefa.
Watumishi wa Mungu nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ninaitwa Charles Mchana ama Daniel Mchana, Yesu Mwokozi wa maisha yangu. Niko pale Baramundi chini ya Pastor Felix Wanjala. Tunatangaza injili pale.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Mchungaji Saulo Tole wa kanisa la Pefa pale Ishusha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Jesse, niko pale Mama Grace Ministries International.
Amen. Kwa hivyo nafurahia kuwaona nyote, karibuni. Mimi mwenyeji Pastor Kibanda ndio mwenyeji wa huku. Kwa hivyo karibuni sana, mkajisikie huru. Na ninaomba pia I think mgeni sitafanya mara mbili, mgeni atakuja alafu atajitambulisha akiendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa sababu ya masaa na kwa ajili ya vile tunaendelea, naomba kuna mgeni hapa ambaye anachukua kamera atusalimie, atujulishe ni nani kama ameokoka. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, ninampenda Yesu na kwa majina ni Williamson Mwamburi, kijana wa Apostle, na nimefurahi kuwa katikati yenu.
Amen.
Barikiweni sana. Amen.
Karibu sana. Yeah, so I think siku ya leo tungependa tuwe na program, tayari masaa yetu yameenda, ila ninaomba tutakuwa na wakati wa mafundisho. I think kitu ambacho haswa kimetufanya tumuite Apostle ni kwamba tulikuwa tunataka tuje tuwe na wakati mzuri kwanza wa kufahamishwa jinsi ya kuomba kulingana na maeneo haya, alafu tupate ufahamu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So yeye vile Roho wa Mungu atamuongoza, atatufundisha. Tutakuwa maybe na session mbili, atafundisha kipindi kama cha muda wa lisali moja, alafu tutasimama kwa dakika kama 5, alafu anarudia tena, alafu tukimaliza mwishowe tutapata nafasi ya kuuliza maswali, alafu tutamalizia na kupanga. Bwana asifiwe. Tuwe na way forward ya kwamba tutafanya vipi kwa ajili ya kuombea mji huu wetu wa Ruiru. So kwa sababu ya masaa yetu singetaka nipoteze wakati, nataka nimlete mtumishi wa Mungu, atakuja ajitambulishe yeye mwenyewe, na Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo ninaomba tukaweke tu mikono yetu pamoja tukikaribisha mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana kaso.
Kaso.
Huko mdumisisi kila kazi. Ingawa si anaitwaje, si challenge sana kwa Kitaita Taita Chimani juzi juzi kuangalia vile manake nimekaa kwa kudumu katika Waswahili sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeshukuru sana.
Shukuru. Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza nimewashukuru wachungaji kwa muda wenu na kwa wakati wenu.
Amen.
Haleluya. Nafikiri mlipoanza kupanga mumeomba sana. Haleluya.
Amina.
Mumeomba sana na ninashukuru kwa sababu ya maombi yenu. Si rahisi, shetani vile mimi ninajua, si rahisi kukutana wachungaji kama hawa.
Kweli.
Biuli velo baba. Nasikia kumheshimu Mungu. Si rahisi. Haleluya.
Amen.
Si rahisi kukusanya wachungaji kama hawa, si rahisi. Kwa sababu shetani yule anayetutesa, na ndio unaona mambo mengi yanatusumbua hapa Taita. Bwana ukaso sana.
Amen.
Awasenichi na bangwa Apostle Nelson Mwamburi. Na wale huwa wanaingia kwa mtandao, niko kwa mtandao, kwa YouTube sana, kwa Facebook sana, kwa Instagram sana. Wale watu kuna wengi wanafuataga hii huduma. Bwana ukaso sana. Na niliposikia mambo haya nikanyenyekea kwa sababu ni Taita. Haleluya. Tumetumwa Taita na lazima tuijue mambo yake. Bila kuijua tutakuwa tupiga ngumi na piga mashoka, tunapiga mapanga, lakini hatuwezi kutoboa.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Mungu amenipatia neema hii ya madhabahu. Beko bandu kote ya maswali mengi. Mimi ni Mtaita na ninajua nilipoitwa na Mungu na ninajua mambo ya madhabahu, lakini mpaka kufundishwa. Haleluya.
Amen.
Mpaka ufanye nini?
Mfundisho.
Fundishwe. Lakini mimi kuna kitu mimi huwa naambiaga wachungaji wenzangu. Ninazungumza kama mzee Simon Petro alisema, ninazungumza na nyenyekea kama mzee wa kanisa
Mzee.
mwenzenu, ili neema hii iliyoshuka Taita tuweze kuipokea na tuweze kuifanyia kazi. Haleluya.
Amen.
Maana mimi nimelia usiku na mchana mpaka Bwana akaniambia hii kulia yako imefika mwisho. Nafikiri nilipotumwa, acha nikupatie tu story kidogo, tutaendelea na mafundisho. Nilipotumwa pale Josa, kulikuwa na shida. Ichimo bada Daniel.
Yeah.
Josa tamabaskira hata kindo atakifurute chingi cha gongo ni gani?
Ajali.
Eh? Haleluya.
Amen.
Nilipotumwa pale, acha nikufunulie kitu kidogo tu uelewe ni kitu gani ilifanyika pale Josa. Nilipotumwa pale, nilipolala nikasema ni kitu, nikauliza Mungu, hapa kuna nini? Kaambiwa, nitakutuma mahali hiyo kitu iko. Nikatumwa kanisa, siwezi nikakwambia ni kanisa gani. Nikaenda pale. Nilipofika nikapewa nafasi. Kweli nimetumwa na Mungu. Mchungaji akaniambia, nimeona umeingia hapa baba. Hebu nataka tupatie neno. Kusimama tu namna hiyo, nikamwambia mimi hata kama nimesimama, naona mimi ni mgeni katika kwa hii kanisa lenu, lakini si mgeni katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia nikiwa nimesimama hapa nasikia harufu ya madevil worshipers. Si unajua wanashangaa.
Mm.
Kwambia hata mimi sitaki nikuje kwako nije kukuwekelea mkono hapa. Nitaitisha ndoano kutoka juu ile inashika samaki na utasikia anashikwa saa hii.
Amina.
Kapigishwa nduru hapo. Na hiyo Mungu akamaliza hiyo kazi, na kutoka siku hiyo hakuna kabona igare mkakendo ni careless driver ama ni mgeni.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kitu cha kwanza nimeshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi yenu. Haleluya.
Amina.
Mambo ya madhabahu, kabla sijasoma Biblia, kila kitu kiko hapa ndani ya Biblia. Madhabahu hapana vike ditabiri sijui nini nini. Haleluya.
Amen.
Manake kuna kitu ambacho mimi huwa nataka kuwajulisha wachungaji. Hata nikutabirie na bado kwa kana kifuli, utasaidika nini? Halo?
Amen.
Hata nikutabirie ndugu mchungaji, nikusere utapokea gari, utapata shamba, utapata nini, utapata pesa, na wewe umefungwa.
Kweli. It's true.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na hiyo ndio kitu ambacho nataka wachungaji mchukue maanani, tusaidie hao watu Mungu aliyotupatia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi juzi nilikuwa nazungumza kanisani, kaambia wapendwa, hata mimi msilaumu wale watu wanatembea kila mahali wakitafuta maombi. Utalaumu? Na umefunga na kuomba, umefukuza pepo, umefunguza pepo na imeshindikana. Si mtu wa watu ataenda kwa mganga?
Ni kweli.
Lakini kitu kinachotutesa ni madhabahu.
Mm.
Madhabahu ni nini? Haleluya. Tumeokoka.
Amen.
Wengine tumekuta baba zetu ndani ya kanisa, si ndio?
Yes.
Lakini kwa nini tunateseka? Bwana ukaso sana.
Amina.
Nataka nikufundishe kitu inaitwa summary tu theme. Mahali ambapo kuna madhabahu, kabla hatujaingia katika Biblia.
Mm.
Madhabahu, sikira vigora madhabahu. Andu madhabahu giko. Hata usiende kung'ang'ana tu unafunga na kuomba tu unavunja madhabahu na hujui ni kitu gani unafungia.
Kweli.
Bonya kindo vala kuu. Bwana siwe sana. Mahali kuna madhabahu utakuta mambo haya. Unanipata? Kitu cha kwanza, hiyo mwaka andu madhabahu hiko, watu wanazika mara ngapi? Mara nne. Andu madhabahu hiko. Nataka uelewe sasa. Mahali popote kuna madhabahu, watu wanazika kwa mwaka mara ngapi? Mara nne. Na kama haina nguvu mara tatu. Na kama haina nguvu sana mara ngapi? Mara mbili. Na si kwamba hawa watu hawajaokoka. Haleluya. Hawa watu wameokoka vizuri sana sana, lakini kwa sababu hawaelewi ni kitu gani inatendeka. Mimi wanaeleza watu kitu moja. Kwa kirilo mchungaji, kwa kikungumuzi chadeda kwako kindoni ampe mpereni, na umeokoka na umejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Haleluya. Unajua maana yake ni nini? Nataka uijue leo. Kwa sababu wewe umeokoka ni sawa, haina shida, lakini baba yako hakuokoka. Hata kama aliokoka, aliokoka na wokovu ya ujanja.
Mm.
Haleluya. Aliokoka na wokovu ya nini?
Ya ujanja.
Ya ujanja. Na wokovu ya kwanza iliingia hapa Taita, watu wengi walifundishwa kuomba Mungu tu, lakini miungu yao ilikuwa imebaki hivyo hivyo.
Kweli.
Na sasa lazima wakuru kakasengangane dijifunye, bado tutawachia watoto wetu shida. Ndio hiyo kitu mimi kila siku wanazungumza, tutawachia watoto wetu shida. Sikutabiri ukufe, lakini si tutakufa. Tutakuja na kukusongeza kwenda kwa Bwana. Tulikuwa tunampenda lakini Bwana amempenda zaidi. Lakini umeachia watoto shida. Umewacha chizi kwa nyumba, umewacha sijui nini kwa nyumba, na ulikuwa katika madhabahu ya Mungu. Signs za madhabahu. Nimeanza kukuonyesha ya kwanza mara ngapi?
Four.
4.
Deaths.
Na utakuta hiyo ukoo kwa hiyo manake ukoo, kila ukoo ilikuwa na madhabahu zake. December unaona hii get together. Bwana siwe sana.
Ndio.
Mwaikunde sana hii get together yenu hii. Ipendeni sana. Lakini ile ilikuwa ni miungu ya wazee walikuwa wanaitambikia December.
December.
Nilienda nikahubiri siku nyingine, mwingine akaniambia sasa ndugu tubonya baba. Tajua lako. Hutalazimishwa maana mwasingilo nyama sana na mseto. Bwana siwe sana. Nilikuwa nauliza swali. Mimi nilifiliwa na babangu na mamangu tukiwa wadogo. Watu wanakusanyika wakifanya get together na wanamaliza milioni 1.6. Na ngora pore rasho. Atenienda kwa banu nyabonya hu. Kwa nini hawakunichangia nisome? Walikuwa na mambo yao. Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa madhabahu lazima sisi tuwaelewe, na tunapopigana na madhabahu tuelewe ni madhabahu gani tunapigana nayo. Madhabahu ya Mtaita kila mwezi walikuwa wanachinja mbuzi. Mwezi wa 4 wanachinja ng'ombe. Mwezi wa 8 wale watu wenye kuandika nini, wenye kuandika Note. Mwezi wa 8 wanachinja ng'ombe na Disemba na haipungui. Bwana asifiwe sana. Na hata wengine wanajua, hata mpaka sasa hivi bado wanachinjiwaga hizo ng'ombe zao. Mimi manyana kichupu. Tamanyana kichupu sana. Lakini hasara iko kama hatutatoka pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu nakurudisha, tumetoka 4 na kuleta sasa 3. Fanye 3. Kuna madhabahu za Kitaita ngapi? 3. Hata si Mtaita peke yake. Juzi nilikuwa Ukambani. Majina ndio iko tofauti, lakini madhabahu ni yale yale. Kuna kitu inaitwa mbenge. Si wachungaji hatujui hiyo kitu kweli?
Tunajua.
Mbenge. Kwa Mtaita hakuna Mtaita ambaye hana mbenge. Sema seso.
Sasa.
Hakuna Mtaita hana seso. Ukwambia andika andika.
Ndavandika.
Cheko kila ngoko mkindo kumere abantu wako wangu amanga. Mumanga.
Manga, yeah.
Mumanga. Mumanga niki? Ni madhabahu ya kufuga.
You're right.
Alafu nakuleta sasa polepole uelewe. Hizi madhabahu matatu shidara rore fanana. Antu seso iko, antu manga kuko, na antu mbenge iko. Shidara rore fanana. Rafanane bara. Mahali kuna mbenge, mahali kuna seso, mahali kuna manga. Kitu cha kwanza, ishara ya imbili kubona kwa hicho kichupa. Utakuta roho ya kujiua, ya kujinyonga, roho ya kujiua, ya kunywa sumu, machizi kwa hiyo uko na vandu vaisu. Kwa hiyo uko veke mansolo sekunda akulovuwa alafu sekunda akulovolo. Kabona vilovolo uve vana baki 10 kila mwana na ndege. Hizo ni madhabahu zinazungumza katika ile ukoo. Alafu ile kitu moja kinaitwa pressure. Antuko kose madhabahu hiko. Pressure haikosekani. Hata kera kokia itakushika. Maana ni maagano yaliyofanywa na wazee. Sasa mpaka kufundishwa jinsi ya kujitoa kwa ile pressure. Mahali kuna madhabahu, kansa ndio lisomeka. Kwa hiyo ukoo kuanguka na magari, kuanguka na beke pikipiki. Yaani malago gisedi magiele. Bwana asifiwe sana. Alafu maisha mengine, maisha magumu. Jingine kusoba deni. Na kama unakopesha mtu hakulipi mpaka mwende kitu iko kotini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wana kufundisha kweli lo hapo ni madhabahu kusumbua. Mpaka hiyo kitu ikidisconnect na hii inaisha. Hapa nataka niwafundishe mambo ya madhabahu vile inatesa, inatutesa. Sisi ni wachungaji, watoto wetu wameolewa na kabila zingine. Lakini kwa nini hawafanyi nini? Wakienda huko hawafanikiwi. Madhabahu yakidavida mpaka digimanye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yedeka vaibakidavida bisolobolo kula. Tokwa rubuka kwanza umeruka mito sio ngapi? Na Mtaita anasema mseruko kushamo ni anya. Sasa ndiposa lazima tufundishwe na tufundishane, tuvunje yale madhabahu.
Amina.
Bila hivyo hakuna. Ingine tena madhabahu za zile zingine ambazo unaona hii mambo ya mumanga na mbenge na seso. Vaivamo vaichisha kichupu badanda befulo ndumu. Bwana asifiwe sana. Na hata waoleo na matajiri. Nomo nwenda akaya mndu abome ah. Mndu abome ndo ya mlevi. Usema nika. Uza mpaka ng'ombe, uche uze mpaka hata ng'ombe. Pesa take nilioneka. Oho kulobolo aho no hata ngera kwa shomi no kulela abana. Bwana asifiwe sana. Sasa yale ni madhabahu ambayo inatutesa sasa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi huenda na kuuliza maswali. Hebu takaona naenda step step ndio tujuane, ndio tuingie kwa Biblia. Nataka swali kama hujaelewa. Najua hii ni semina. Tena ni kujuana tu. Yes.
Ya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda for introduction, kama vile ulivyotanguliza, ingekuwa vyema kabisa maybe wengine waweze fahamu, udefine the meaning of altars ama madhabahu, ili watu wajue hii madhabahu inatajwa. Maana watu wengi husikiza madhabahu, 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 lakini hawaelewi actual meaning ya neno madhabahu, ambapo Kiingereza ni altars, inamaanisha nini? Labda kama watu wengine wajue.
Basi. Nimeshukuru. Nilikuwa nataka hilo swali liulizwe ndio niingie hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Si ndipo sasa shida bako siwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi wote ni wachungaji, lazima tuchukue elimu. Umeeleza vizuri sana. Sasa
Na swali lingine?
yes mchungaji.
Ninaomba utufafanulie hizo madhabahu tatu, uzieleze zina utofauti gani kati ya Mbenge, Seso na Manga.
Manga.
Basi. Nimeshukuru. Bwana asifiwe sana. Ndio nakuja hapo. Wacha tuanze na sisi.
Anza na definition ya madhabahu kwanza.
Yeah, exactly.
Yeah.
Ebuzoya kueleza bantu madhabahu ni kii.
Niki kwanza.
Yani belelo ileba kwa madhabahu le ni kishi bonyekanga kwa kia bangwa madhabahu
Madhabahu
ama altars.
kilambo chibonyekaga watu walikuwa wanachinjia.
Kidogo tu.
Yes.
Nilikuwa naomba nimjibu hilo swali, daddy.
Yeah, you're not answering me. I think also you
Mm.
I just want to define.
yeah, exactly. That's what we need.
Yeah. So an altar, it's a bridge that connects you to the spiritual world.
Yeah,
So kuna madhabahu mbili, kuna ya Mungu na ya shetani.
you're right.
So where you are standing, it determines whether you are being connected to God or to the devil.
Mm. Mm.
So ni daraja. It's a bridge that connects you to either God or Satan.
Yeah.
So ukiangalia za Kitaita, it was a bridge to connect them to the devil.
Mm.
And then injili ilipokuja ikakuwa sasa tumeletewa madhabahu ya Mungu ambayo ni daraja ya kutuunganisha na Mungu.
Amen.
Yeah, Mungu abariki.
Hapo hiyo umeridhika ama bado? Tumeelewa?
Hapo tumeelewa.
Yes.
Mm. A bridge which connects you to spiritual
Bwana asifiwe sana.
Yaani kwa lugha rahisi.
world.
Yes.
Mm.
Huwa ninapenda usiende na swali nyumbani.
Either God or Satan. Mm.
Yes madam.
Sasa mimi ni swali langu ni kwamba ni wote wote kuna ni madhabahu ya Mungu na madhabahu ya kimashetani. Sasa nimesimama kwa madhabahu ya Mungu na ninaendelea kumwambia Bwana, najua niko kwa madhabahu yako na kutumikia. Sasa inaweza kuwa